Hello guys, karibuni kwenye channel ya Mama Gift and Kamacha. Wenzangu, hapa sina furaha pia ile. Ni ile mambo inatokea kwa mtandao. Sijitetei nasema mimi ni mzuri. Lakini kuna mama alijitokeza amepoteza pesa mingi sana, 500,000. Akapea J. Na huyu mama tumekuwa tukiongea naye vizuri sana. Na hata venye niliandikisha nilimwambia nimeandikisha na tulienda kuandikisha mimi na Kamacha. Niliandikisha usiku Embakasi. Na nikaambiwa mama kama anaweza patikana Zambia, nikasema hapana kwa Migori. Na akaambiwa kama ameripoti huko. Na nikapigia mama nikamwambia report huko Migori. Akaniambia kwake sio Migori kabisa. Kabla ufike Migori kwake ni mbali. Nikamwambia ina shida, enda kule venye utasaidika. Nikamuuliza uko na evidence, alisema ana pesa alipeana cash. Nikamuuliza uko na evidence, akaniambia alienda kupeana akiwa na mama rafiki yake hiyo pesa. Nikamwambia basi utakuja na huyo, utaongea na huyo mama pia yeye anaandikisha statement. Na huyo mama hakujua, akaniambia huyo mama hakujua hii pesa napeana ya nini. Mimi ni mtu napenda kusaidia. Nikamwambia huyo mama tu ataelezea venye mlipepa hiyo pesa. Kidogo kidogo huyo mama akanipigia simu. Akaniambia kama kuna bank inaweza mpea loan. Nikamwambia usipeane title deed yako. Na tukaongea naye vizuri sana. Juzi akanipigia simu jana. Juzi akaniuliza, ndio mimi nimpigie jana. Juzi hakuna mahali tutaweza peana hii title deed hata kwa bank tupewe loan. Nikamwambia usitrust mtu na nini yako, title deed yako, usijaribu. Lakini kuna chama ya mama rafiki yangu Oria. Huyo Oria anasaidianga watu, lakini ukipewa loan unarudishianga ikiwa ile loan. Anasaidianga wajane. Na nikamuuliza kuna death certificate ya bwanako? Nikamwambia anasaidianga wajane. Juu ukichukua ile loan, kama umechukua 10,000, hiyo chama iko hapa Eastleigh, unarudisha ikiwa 10,000. Bora urudishe ndio uweze kusaidia wajane wengine. Nikamwambia kuregister peke yake ni 5,000. Na kama unakuja Nairobi next week ni vizuri ukuje. Tufanye nini? Nitakupeleka pale. Lakini usijaribu kupeana title deed. Akaniuliza siwezi peana kwa sacco, nikamwambia hapana. Na mimi sichukuangi pesa kwa loan, mimi huchukua pesa kwa sacco. Sichukuangi kwa bank. Nikamwelezea na tukaelewana vizuri. Nikamwambia mimi nafanya nini? Nimeingia kwa hiyo chama na 5,000. Akaniuliza tunaweza pewa mia mia. Nikamwambia hapana. Huwezi ingia kwa chama mara moja na upewe hiyo 100,000. Akaniambia sawa mama Gift, tufanye nini? Nikamwambia fanya hivi. Nipigie ID yako pande zote mbili, pande hii na pande hii, unitumie. Nipeane pale urejestiwe. Na ukikuja next week ukuje nikupeleke wapi? Hiyo. Bora ikuwe Friday. Masaa ya mchana, ya masaa kabla hajafika saa 6. Ukuje nikupeleke pale, uende ufanye nini? Wakujue na ujaze. Bora wewe ni mjane. Wanaendaga direct kama ni mjane, wanakupea loan lakini unarudisha vile na izaani. Akaniambia ni sawa atakuja. Tukafikisha wapi hapo? Jioni akaniuliza, uko sasa umeamua aje? Hakuna mahali. Hiyo aliniandikia message. Aki hakuna mahali naweza pata. Message ziko nazo. Nikamwambia hapana. Hakuna mahali naweza pata nini? Hiyo pesa. Lakini wewe ukikuja next week tutajua venye tutafanya. Nikamwambia usijali, mimi nitakuhost kwangu, tutakaa kwangu. Hizo siku zote utakaa hapa. Juu hata kuna shughuli zingine Nairobi, sio yenye kwa inamleta Nairobi. Akaniambia mimi nataka Jay ashikwe. Nikamwambia kama uko na evidence mbona ashikwe? Na pia upeleke pale. Sio kwa watu wengi wanapeleka evidence pale na hajashikwa. Akaniambia sawa, hata watchdog ananiambia anakuja. Nikamwambia ukisikia watchdog amekwambia anapitia hapo, adanganyangi, atakuja, wewe mgoje. Hiyo ni juzi. Sasa leo huyo madamu amenipigia simu. Akaniambia mimi nimeogopa kutuma ID yangu kwa mtu sijui. Nikamwambia sawa, kama umeogopa haina shida. Sasa hiyo nilikuwa nimetoka kule kupelekea Kamacha yu amelala usiku nini lunch.
Nikaongea naye. Nikamwambia mama, kama umeogopa haina shida. Akaniuliza, Mama Gift, mbona unaniambia nitume 5000? Nikamwambia mimi nimekwambia utume 5000. Nilikwambia chama kuregister ni 5000. Hii. Unakuwa member. Na hii 5000 wakati wa kutoka unarudishiwa pesa yako. Hii ni ya kuonyeshana kama uko serious. Na hii ni ya wajane only, si ya kila mtu. Nasikia? Mimi chenye nilimwambia piga side hii na side hii ID yako unitumie kwa WhatsApp. Akaniambia nitakutumia kesho mahali niko sina data na hakuna wifi. Nikamwambia ina shida. We tuma, alafu kuja next week tutaenda. Nikamwambia sawa. Nikamwambia bora umeongea na ule mama, kama mtakuja naye itakuwa mzuri, mwenye aliona ukipeana pesa. Na pia nilimuuliza huyo mama kuna mtu mwingine alikuwa na je? Akaniambia alikuwa na kijana mwingine, kijana mdogo tu kama yeye. Ajui ni brother yake ama ni kazini yake, lakini hajaimuona kwa mtandao kwa je. Hiyo ikaisha hapo. Tukaongea tu vizuri, tumekuwa tukiongea vizuri na huyu mama. Sasa sio nini nyingine na nakuja tu hapa hospitali Kamacha ananiuliza, Mama Gift, nini nasikia? Kamuuliza nini? Ati yule mama wa Children's Home ulikuwa unamcall 5000. Nikamuelezea Kamacha, juu nilikuwa nimemuelezea mbeleni. Ambio chama ya wajane. Penye niliambiwa hata nilikuja nikaambia Kamacha, lakini hakuwa anajua kama nitaingiza mama. Alikuwa anajua mimi mwenyewe ndio nitaingia. Juu hata Kamacha ndiye alinikopesha pesa ya kufanya nini ya kuingia kwa hiyo chama. Mimi nashangaa ati Mama Gift inasemekana unakoni mtu, unakoni huyu mama. Sasa na hii itafika mahali hata sisi tuache kuamini. Juu kama ukiambiwa hivi, na mimi uliniambia umepoteza pesa kwa jina langu, na mimi wenyewe kitu iliniuma na ikauma watu wengi. Mbona udanganye? Mbona uongezee story nzini yenye hatukuongea? Hebu sikize hiyo story, sikizeni hapo venye niliongea, venye nimeongea na huyo mama.
Poa sana mama.
Haki ni Mama Gift.
Hello.
Si nilikwambia zile sikuwa na nini, simu yangu ilikuwa na moto vizuri.
Eh,
Sasa nasikia ati kwa hot dog. Ati mimi pia nilikuwa na kukon.
eh,
Ati mimi nilikuwa na kukon.
hello.
Nakwambia nasikia haki ati nilikuwa nataka kukukoni mam.
Eh, eh,
Baada ya kukuelezea na ukaniambia utakuja Nairobi next week. Si nikwambia tu sawa, haina shida nitakuhost. Na venye uliniuliza kama kuna mahali tunaweza pata pesa, si nilikwambia chama tunaweza ingia ni ya Maworia, na nikakwambia ukuje ama unitumie ID yako pande zote mbili nikurejestie, na ukaniambia sasa utafanya nini?
eh, mm, mm,
Nikamwambia wewe usisijali, utaku.
mm.
Sasa mimi nashangaa ati tena nataka kukukoni haki. Na tuliongea tu vizuri. Na ukaniambia na tuliongea vitu mingi sana jana.
Unajua shida ni kuniambia nitafute shilingi 5,000 nikutumia na ID yangu. Hiyo kitu ndio niliogopa ukweli. Alafu tena huyu mwenye ulipea namba yangu anajiita askari, ananiambia nitume 10K. Which means ananidanganya.
Nakwambia
Alisema nimtumie 10K.
na ukamtumia.
Ah, sikumtumia, siwezi tuma pesa juu.
Nakuuliza mimi mwenye nilipea namba yako pekee, mimi sipeanangi namba za mtu.
Yeye alisema
Eh?
yeye ni askari, wewe nimempea namba anisaidie.
Hapana. Ndio nimekuuliza wakati mjee alikuja pale kuomba, si nilikwambia mimi ndio ameniletea pesa.
Mm. Eh, alisema ni wewe.
Usiamini mtu. Juu mimi hakuna mtu nilipea namba yako hata mmoja. Mimi nilikuambia Obi niko nayo.
Mm.
Na hata utaenda kupigia picha uione. Tulienda na Kamacha tukaripoti. Na hakuna askari tulipea namba yako.
Mm.
Hakuna mtu tulipea namba yako. Mimi nilipeana tu majina yako na kuelezea uko wapi Migori. Na unafanya children's home. Sikia mama.
Mm.
Na venye uliniambia kama kuna mahali unaweza peana title deed, nikakwambia hapana.
Acha leo niwaelezee.
Si uliniuliza? Nikakwambia nakufurahia kupea watu Sasa ID, unasikia, mnasikia? nini title deed yako.
Huyu mama mimi nilijaribu kumsaidia.
Hiyo nilikwambia ama sikukwambia?
Na akanikwambia aki kuna madrasa pata pesa kidogo, hata huyu mtoto watoto warudi shule. Na mimi nilikuwa najikaza. Nikamwambia sipeane title deed. Na hii chama inasaidia widows peke yake. Sasa mimi nashangaa hii ni maneno gani amegeuza?
Hata tukiongea kuniambia kama Pastor Sami alienda hapo, aliniambia ni kijana mwenye alikuwa na nani na J. Sasa anasema Pastor Sami alikuwa hapo na J. Sasa unaona, sasa tutaacha kuamini kabisa hata wenye wanatoa juu. Hata labda alipoteza pesa mahali pengine anaekelea J. Ama ananiekelea. Eh? Juu mimi penye ameanza kusema akaanza kuwa mkali. Penye nimwambia hii nimerecord. Akaanza kuwa mkali akaniambia, unajua hii pesa nilipoteza kwa sababu yako. Ndio sikatai, Je aliendea hii pesa na jina yangu. Akasema ni mimi. Na huyu mama alikuwa anataka achukue pesa kwa bank. Na nikamwambia saa hii mimi sijaichukua pesa kwa bank. Mimi huchukua pesa kwa sako. Sasa mimi nashangaa. Na yeye Watchdog hana makosa. Watchdog ameweka ile kitu ameambiwa. Mimi Watchdog siwezi mchukulia makosa. Amechukua ile kitu ameambiwa. Na nafikiri hata ile kitu imemstua. Usikia ndani. Kusema kweli 5000 ni kitu ya kukoni mtu. Alafu watu wangapi hapa wananitishanga hata namba za watu? Mimi labda nikuwekea namba yangu hapo ama ya Kamacha. Hakuna mtu naweza kipea namba ya mtu. Ama ni, na kabla sijapea hata huyo mama kabla nimtumie namba, wakati alikuwa anishia namba Watchdog, niliuliza Watchdog nikutumie namba ya huyo mama. Watchdog ananiambia nitumie. Unasikia? Kwa hivyo watu si tuliamua kuwa wasafi na turudi nyuma. Kwa hivyo mama, pole kama mimi kukusaidia imekuwa shida. Wacha juu kuna wengine wangetaka kusaidika pale. Kuna wengine wangetaka kusaidika hapa. Hii kamera shika vizuri. Hatujitetei. Mwenzetu yuko hapa hospitali ni mgonjwa, niko na stress. Nashindwa venye nitamsaidia. Alafu mwingine ndio huyo. Yenyewe pepo ikianza kufuata itakufuata tu kila mahali. Fans wetu, tuliamua kujitoa kwa hizo vitu na hakuna kurudi nyuma. Na haturudi nyuma kamwe. Na haturudi, tunaenda mbele. Na hakuna haja nikuje nijipanguze hapa na jina ya Je ama ya Kamacha. Ile yangu yenye wenye wana comment hapo, wenye niko na pesa wao nasemanga niko nao. Lakini nao hii sitakubaliana nayo. Na mimi mwenyewe ndio nimwambia kuna chama, lakini maneno mengine anakuja kuongezea siyajui. Hakuna askari anaanza kutupigia simu na kuitisha pesa. Na pale kwa Obi hakuna mtu tulipea namba ya huyo mama. Hakuna mahali tuliandikisha. Tuliandikisha nikiwa na Kamacha. Hakuna mahali tuliandika namba yake. Kwa hivyo tu hao marafiki zake ndio anajua tu. Yeye ndiye anajua wenye alipea namba. Lakini azidanganya ati kuna mtu tulipea namba. Hakuna, na hakuna kitu kama hiyo. Sisi hii tuko na stress. Hakuna kitu inaendelea. Sasa baadaye tupige magoti tuombe. Tuanze kuwanyang'anya nyinyi mafans. Sasa iko hivi. Mwenye ashaikuliwa pesa yake sasa itakuwa analete nini? Anaandika hapa, anaanika hapa. Nini? Tile, analeta ile message yenye alituma pesa, mwenye alinyang'anywa pesa. Juu sasa mimi nitaacha kuamini watu sasa. Juu mama alinililia na nikamuelezea. Hii chama ni ya wajane peke yake. Kurejista ni 5000. Na ukianza kutoka unarudishiwa 5000 yako. Na nikamwambia Islamu hakulangi haramu. Na hii pesa ya Islamu izaanangi. Simama hapo nasi kidogo. Pesa ya Islamu izaanangi. Na hii pesa ni ya kusaidia wajane. Sasa wakati umepewa ile pesa, unaenda unafanyisha kazi, unarudishanga venye hiyo pesa iko. Mimi hakuna mahali nilishia huyo mama pesa. Na hata ingekuwa ya register ningemwambia ni ya kuregister atumie 5000. Lakini ananiambia anakuja next week. Si ni Monday? Ndiye anakuja hapa. Nikamwambia atakuja twende na wewe wapi? Hapo. Sasa mimi nashindwa. Mbona mtu atake kuongezea ule mwingine ma stress? Na tumeongea naye vizuri. Message niko nazo zenye na chatting na huyu mama mpaka usiku tunaongea. Ha? Sijitetei na sisemi mimi ni mzuri.